Habari Clouds, na hapa ni Uchumi Zone. Mimi ni Harris Kapiga. Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent BASHUNGWA amesema kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi yatakayosaidia Watanzania kuanzisha viwanda pamoja na kuondoa sheria gandamizi kwa baadhi ya bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini. Taarifa ya Benson Eustace kutoka Kagera inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Waziri BASHUNGWA ambaye ametembelea kiwanda cha kutengeneza mvinyo wa ndizi kilichopo wilayani Karagwe mkoani Kagera amesema kuwa zipo sera na sheria kandamizi ambazo zimekuwa zikichangia wananchi kushindwa kutumia rasilimali walizonazo kuzigeuza fursa ili kuweza kukuza uchumi wao.
Kiu ya Watanzania ni kuona tunajenga uchumi wa viwanda ambao unahakikishia watoto wetu wanapomaliza vyuo wanapata ajira kwenye viwanda. Na tusitegemee kwamba viwanda vitajengwa tu mjini. Umeme tumepeleka mpaka vijijini. Kwa kijiji chochote ambacho unataka kuzalisha, tumia umeme. Serikali tunapeleka umeme.
Awali mkemia wa kiwanda hicho ameelezea hatua wanazozifuata wakati wa utengenezaji wa mvinyo unaotokana na ndizi, huku meneja wa kiwanda hicho akielezea kuwa kiwanda hicho kitakavyosaidia kuwepo kwa soko la uhakika la ndizi.
Tunaichange kutoka kwenye kifaa cha awali kuiweka kwenye kifaa kingine, which means tuna ileki kwa lugha ya kitaalamu. Baada ya hapo inakaa siku 7. Ikikaa siku 7 na kuendelea, hapo inakuwa tayari unaweza ukapata. Kwa hiyo weni yetu inakaa siku 21 mpaka inapakiwa.
Tumeweza kutengeneza masoko ya kukuza ndizi aina ya Kainja na soko la Sanoa Wini. Tumeweza kuongeza pato la serikali kwa kodi mbalimbali tunazozilipa kupitia TRA na halmashauri ya wilaya. Tumefanikiwa kuunga mkono serikali ya nchi chini ya kauli ya viwanda kama ilani ya CCM inavyosema na uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, hapa kazi tu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Karagwe Godfrey Muheruka amesema kuwa kiwanda hicho cha kutengeneza mvinyo wa ndizi ni miongoni mwa viwanda 19 vidogo vidogo ambavyo vimeanzishwa hivi karibuni wilayani humo.
Baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza azimio la kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, viwanda vidogo vidogo vya namna hii wilaya Karagwe sasa viko 19. Hivyo ni vya hivi karibuni, acha vile vya zamani.
Asante sana. Nilikuwa nimekuahidi mwanzo nikakwambia kwamba nitasoma maoni ya kwako kuhusiana na ile taarifa ya ile mtoto mwenye umri wa miaka 11 ambapo moto tu unatokea kiajabu alafu unaunguza vitu vya ndani. Kabla hatujaenda viwanjani, basi ngoja niangalie maoni ya kwako wewe mdau ambayo umeweza kunitumia kwa sasa. Wa kwanza ambaye ameniandikia maoni ya kwake anaitwa Saif Sleim Al Asim. Yeye anatoka Sekenke, Singida. Anasema ni hatari sana kwa kipindi hiki cha watoto waliopo majumbani, tunapaswa kuwa waangalifu sana. Pole kwa familia waliopatwa na janga hilo. Fundi John Ngonya wa Line Polisi Uvinza, Kigoma, Tanzania anasema siku zote mapepo machafu ukaa ndani ya miili ya binadamu. Huyo mtoto anatakiwa kufanyiwa maombi. Haya, wafanyaji maombi mwende mkamfanyia maombi mtoto huyo. Lakini pia fundi John yeye amerudia tena message yake, anasema kwamba siku zote kabisa mapepo haya yanakuwa kwenye miili ya binadamu, kwa hiyo inatakiwa aweze kuombewa. Nakushukuru sana katika kunitumia ujumbe wako huu mfupi, lakini punde Fatma Likwata atakupeleka viwanjani. Fatma, upo na mdau yuko tayari kabisa hapa.
Nipo kamili kabisa Harris, na kwamba wakati sisi hapa Tanzania hatima ya ligi yetu tukitarajia kuifahamu kuanzia wiki ijayo, ni kwamba kule Scotland wenzetu wameifuta kabisa ligi yao kwa msimu 2019-2020 na wametangaza Celtic kuwa mabingwa wa ligi hiyo.
Basi sawa, tuko tayari kabisa kuona unachotuambia.
Twende pamoja.
Karibu.